Sasa kwa nini tunatengeneza bima afya? Ni kwa sababu itakulinda katika nyakati zenye ratiba maalum na zisizo na ratiba maalum katika kupata majanga ya kuumwa. Kwa hiyo katika zile nyakati za kumwambia mtu naomba nikopeshe hela ili niende nikanunue dawa, bima ya afya inafafanua almost the same na cash to cash economy. Kwa lugha nyepesi, bima ya afya utakapoonyesha kile kidaftari au kile kikadi, kwa lugha nyepesi ni hela. Kwa hiyo hata kama huna pesa, kama unapokwenda benki na kitambulisho chako cha benki, ukiswap kule wanasema umelipa. Na bima ya afya the same, utakapoonyesha wanasema umeshatibiwa. Wanaposema charity begins at home, statement hii, wema hauanzii mbinguni, unaanza na kujijali wewe. Na kuwa smart wewe ni pamoja na kusema nitakula 100,000, 300,000 hizi zifanye kazi ya maana, ili ukipewa dawa daktari aweze kukupa chakula. Anakwambia dawa hii ni 1 mara 2, ila baada ya kula kwanza. Kula kwanza. Nini nitakula mzee? Anakwambia ukiweza kula hiki hiki hiki. Ukikiangalia kile kitu ni gharama. Na ukiinywa ile dawa bila kula kile chakula alichokwambia daktari, haita prove matokeo, na mwisho utazidiwa na utakufa. Kwa hiyo tunapozungumzia hizi bima na tunapozungumzia makundi ambayo yapo kwenye exemption fulani, hatutoi kabisa ile consciousness kwamba sasa tunawaondoa kabisa kwenye ufahamu wa kuendelea kujijali wewe kama wewe. Kwa nini pia tunazungumzia bima afya? Ni kwa sababu tunataka tuendelee kuwa na human capital inayotabirika. Sasa kama bima afya, mtu anakuja asubuhi ana mawazo, ukimuuliza vipi, anasema jana nimekwenda hospitali, nimeambiwa nitoe 100,000 na mimi sina, na mshahara haujatoka. Tayari kama huyu mtu hana bima afya, atakapoambiwa anatakiwa atoe fedha katika huduma ya matibabu, inapelekea pia kutokuwa na ufanisi kazini, kwa sababu mawazo yake mengi ameinvest kwenye stress ya kujua atapataje shilingi 100,000 ili aweze kujitibu. Kwa hiyo bima ya afya ni mkombozi.